Bwana wa mabwana, ainuliwe, ametenda mema.
Ainuliwe Mungu wetu leo.
Ainuliwe, ametenda mema. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe, ametenda mema.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Josephine, Yesu izominye. Mrs. Karani, Yesu izominye. Mrs. Chief, Yesu izominye. Mrs. Chief wako hapo kweli? Ameenda? Eh? Oh. Unajua nimezoea hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu izominye.
Amen.
Nashukuru sana kwa ajili ya muda ule nimesimama kwa ajili ya matoleo. Mpige Yesu makofi mazuri sana. Na nilikufunza nikakuelezea kwamba matoleo ni mojawapo ya kiunganishi kinachoambatanisha mwanadamu na Mungu, kinachoonyesha uaminifu. Sema uaminifu.
Uaminifu.
Eliza. Mjeni khala kuna mwenye atasikia lazima utumie hii. So niombe nikupatie. Amen. Nisikizeni, kuna wageni wanakuja. Kuna wageni
wanakuja.
Josephine, simama nikuonyeshe. Simama mama. Kuna wageni? Halo. Kuna wageni?
Wanakuja.
Josephine, sinjira mama. Simwambie Josephine sinjira mama.
Sinjira mama.
Tena. Josephine amba. Sema amba. Nilikuwa nataka Josephine akalie hiyo kiti ya Mrs. Kumbe amepata kiti yake. Nilikuwa nataka akalie kiti ya Mrs., si ndio? Ama mnaonaje? Ha? Unaona Bayo vile amefurahi. Tunasema Bayo mguu ipone. Mguu ifanye nini? Watiriki tunasemanga Masai matama nukakona mumbiri tawe. Kama uji hata Kitiriki sema tu mana mana matawe. Sema amen.
Amen.
Hallelujah. Wamesema tufunze sadaka, na sadaka ni mojawapo wa kiunganishi cha kuonyesha upendo na upendo na ushirikiano kati ya mwanadamu na Mungu na uaminifu.
wa
Sema amen.
Amen.
Upendo, ushirikiano, uaminifu kati ya mwanadamu na
Mungu.
Ukiona watu wote ambao waliohitaji baraka walitoa nini?
Sadaka.
Sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Walionya ushirikiano. Baeka ndio usinjira. Na huko nje umemwaga mchanga ama mtai nyuma wewe mnyeshiria. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Matoleo huonyesha upendo, umoja, ushirikiano, uaminifu kati ya mwanadamu na nani?
Na Mungu.
Na leo ni ibada ya Mama Assembly, na nilikuwa ninaomba viongozi wote kwanza watoe ripoti ya Mama Assembly. Mzee Kichu umetoa? Irene. Unajua nikisimama mimi wasipendi watu. Unajua watu wanadharau sana. Nikisimama watu wanatoka nje. Sema amen. Sijui niwe na shida nimekaa chini. Na kule nje hakuna choo. Hakuna nini? Bwana Yesu asifiwe. Watu tayari wameenda waine karani amehesabu. Sema amen.
Amen.
Na ni ibada ya Mama Assembly, na nina imani ya kwamba uliza mwenzako umetoa ripoti.
Umetoa ripoti.
Umetoa ripoti? Josephine, umetoa ripoti? Ingisha. Ripoti, ripoti, ripoti ishuke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko katika msimu wa Disemba ama sikukuu. Sikukuu ni msimu wa furaha. Msimu wa nini?
Furaha.
Kwa sababu hata wale watu wenye mazingaumbwe wanafanya kafara zao. Si ni ukweli? Saizi hakukuwa na maajali, utasikia ajali, ajali, ajali. But me, my prayer is that Mungu akusaidie na akukomboe na roho hiyo. Hata wakikutafuta katika darubini wasikuone. Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wakikutafuta kwa darubini wasifanye nini? Wasikuone.
Wasikuone.
Na utapita katikati yao. Hata kukiwa na maadui wamejiandaa, utapita katikati yao.
Yao.
Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baraka zote katika Biblia zilitoka ndani ya sadaka. Zilitoka ndani ya nini?
Sadaka.
Sadaka. Na mimi nataka nikufungue masikio ama macho ya roho. Sadaka wewe usikule. Sadaka wewe, maana ya mama
Assembly.
Fungua nami kitabu ni Anaya ama Matendo ya Mitume ama kitabu cha Roho. Kitabu cha Matendo ya Mitume katika njia nyingine inaitwa kitabu cha The Book of Holy Spirit.
Holy Spirit.
Sema amen.
Amen.
The Book of Holy Spirit. Aliyeandika alikuwa ni Luke. Luka akiwa ni daktari wa kienyeji. Together? Hello? Luka akiwa ni daktari wa
Kienyeji.
Luka alikuwa ni nani?
Kienyeji.
Daktari wa kienyeji. Yeye anatibu kupitia kwa kienyeji, naye maandishi aliyoandika sisi tukatibu katika mioyo. Amen.
Amen.
Nasikia kuzungumza na mtu lakini nyinyi hamtaki. Sijui ni kwa nini. Kuna wageni wako nje wanakuja. Msungu amba wewe wachana msungu. Wewe kuja ukae hapa. Kuja ukae hapa. Kaa hapo. Mom, songa hapo. Songa hapo Mrs. Thank you so much. Songa pale. Irene, sonde mbele. Najua nahitaji hao wageni wakikuja nafasi patikane pale. Mgeni njoo. Kumbe mnajuanga tu hiyo peke yake. Emily Mbone. Unaona ameshtuka, nilikuwa nimejua amenyamaza. Amba mam, sema amba mam. Hata kama hujui sema tu mbam bam bam. Sijasema kitu kibaya. Emily, amba mami, kuja. Unajua nitahitaji wimbo kutoka kwa Mr. Ondere. Wageni wakiwa. Na Ondere, si utatoka huko nyuma ukiimba. Tupatie Ondere hii amba mzee. Kuja. Nitahitaji unipatie tu wimbo mmoja mkali wakati watakapoingia. Mtawatambua tu. Kuja baba.
Hapo niko sawa.
Pigia Ondere makofi mazuri sana.
Pigia Ondere makofi.
Mzee wetu wa boma. Amba baba, kuja ukae hapa. Kuja ukae hapa.
Pigia Ondere.
Emily, sinisalimie tu. Yes, thank you. Ndio hii, very good. Ndio hii hapa, ndio hii. Ndio hii, usirudi huko, ndio hii. Kwani ndio hii. Kuja baba. Nimekutengenezea kiti mzuri sana. Pigia Ondere makofi mazuri sana. Pigia Ondere, very good, very good, very good, very good. Ndio hii hapa, ndio hii hapa. Ndio hii. Unajua tukienda kwa harusi, gari ya mzee inakuanga wapi?
Mbele.
Na ya mama wapi?
Nyuma.
Amba baba. Kuja baba, utanipatia album tamu sana. Tenya kwanza roho hula na mtaimba wimbo nisikie na disi ya lango, sababu tunakaribisha hao wajiunge na sisi.
Kalia hapo. Mami, kuja kwa hii kiti hapa. Kuja kwa hii hapa. Hapa. Hapa, wewe kuja hapa. Rose Kokoi. Songa mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nani amepata Biblia? Some hiyo maandiko.
Matendo ya Mitume
Eh? Nimesema kitabu ni cha Anania. Soma Matendo ya Mitume 5. Matendo ya Mitume 5
5.
kuanzia mstari wa kwanza.
Tunasoma kitabu ni Matendo ya Mitume 5 kuanzia penyewe. Inasema, lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe aliuza mali akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake.
Safira
Mkewe naye akijua haya.
Haya yote. Anania akawa ameingia kanisani na project ilikuwa inatengenezwa, akawa ameweka ahadi ya kwamba nitaenda niuze kiwanja, alafu kile ambacho nitakachokipata nitakileta wapi?
kanisa,
Kwenye madhabahu. Sema amen.
Amen.
Naye Petro akawa ndiye mchungaji wa mahali pale.
kuhani mkuu.
Amen.
Amen.
Akamkubalia Petro, manake Petro akawa ana tamaa ili kuendeleza kanisa. Are we together?
Yes.
Na akakubalia Anania ya kwamba enenda ukauze kiwanja, na baada ya Anania kuuza kiwanja, mkewe wakashirikiana. Are we together?
Amen.
Wakashirikiana na mme wako. You know, usiaienda kwa nyumba ukafitini mke wa mtu kwa mme wake. Usiaienda kwa nyumba ukafitini mtu kwa mke wake. Wakifunika blanketi moja yote saa 8 usiku anatoa yote. Anatoa yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana Anania kimipango ya kuuza uwanja aliambia mkewe, naye mkewe akaunga mkono. Sema amen.
Amen.
Biblia inasema kwamba wakawa walete yale matunda ama yale mapato ama yale mauzo kwenye madhabahu ya Mungu. Are we together? Na wakazuia. Akaambia mke kwamba kwa nini tumepeleka? Hapana, tusipeleke yote, tukate kidogo.
Kidogo.
Oh.
Kwani wanatuona?
Eh?
Kwani bakulola tumejifunika blanketi wanatuona kweli?
Watu watu wawili.
Tuko wangapi? Wakasahau ya kwamba wao wakawa wawili, lakini kuna Petro ambaye aliye na roho na macho yanayotazama kwa umbali. Sema amen.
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 Sema amen.
Amen.
Amen. Akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume. Petro akasema, Anania, kwa nini?
Walipofika kwenye madhabahu, Biblia inasema kwamba wakaulizwa, je, wewe Anania, kwa nini shetani akakujalia akakushika hadi ukaficha fungu lingine? Maana kile kiwanja mauzo yake sio haya ambayo umeyaleta. Umezuia wewe. Sema amen.
Amina.
Umezuia. Hello? Umefanya nini?
Umezuia.
Umezuia. Sema amen.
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 Biblia inasema Petro akasema, wewe umezuia. Na Hii maneno yenye Petro aliyazungumza.
Anasema hivi, Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo
Kwa nini shetani amejaza ndani ya moyo wako hadi ukamwambia mitume wa Injili uongo?
kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu
Na ukaweka kwa siri sehemu ya mali ambayo siyo yako.
ya
Amen.
thamani ya kiwanja?
Kwa nini mnazuia? Wewe unapozuia hauzuii kwa macho yangu, bali unazuia kwa macho ya nani?
Mungu.
Vile unavyozuia ndivyo unavyojizuia katika maisha yako. Vile unavyozuia yale ambayo ulifaa ulete kwa madhabahu, ndivyo ambavyo unavyozuia hata ndani ya biashara, ndivyo vile unavyozuia hata ndani ya kazi, ndivyo unavyozuia hata ndani ya maisha yako. Amen.
Amen.
Are we together? Maiona mtu akapika uji, akaondoka akaenda kuuza, akarudi kama amekopesha uji kikombe, akirudi kwa nyumba usiku uzuri usiku kwa maji. Wangapi wamaiuza uji? Maana wewe ulizuia mali ambayo sio yako, ukazuia kwenye madhabahu. Wewe ulizuia ripoti ya Mama Assembly. Wewe ulizuia fungu la kumi ambayo ulikuwa ulete kwenye madhabahu, ukasema nitakula na mke wangu. Na kuambia Biblia inasema sio Anania peke yake, hata mke wake Safira ambao walioumia. Amen.
Amen.
Tuko pamoja. Wewe unapozuia unazuilia mpaka watoto
wako.
Nasikia? Unapozuia unazuilia mpaka mme. Nasikia? Juzi nilitoa bahasha nikasema ya kwamba unapochukua chukua hata ya mke wako. Mimi unipatie mpaka ya Brian nitapeleka.
Sawa.
Anafanya kazi pale Kangemi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Beba mpaka ya mume wako, wacha kuzuia. Na vile unavyozuia, unazuia kazi ya mikono yako, unazuia mikono zako. Vile unavyozuia, unazuia chochote kinachofaa kuingia ndani ya mikono, viganja vyako. Wewe umezuia mwenyewe. Are we together? Umezuia
wenyewe.
Zilikuwa ziingie, lakini zinaenda mahali pengine.
Pengine.
Hebu nisomee hapo Biblia yenye inasema ya kwamba ukapanda mbegu lakini ukavuna mabuu.
Hagai.
Something like that.
Hagai.
Eh?
Hagai.
Eh?
Hagai wa kwanza.
Mitume wa Injili jameni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana wewe ukapanda mbegu haukuvuna, maana vile ulizuia kwa madhabahu ndio hata mimea zako zilipozuiliwa hazikumea. Ndipo Baba akaleta kiangazi ndani ya shamba lako, kukawa na kiangazi, hata kama ni mvua ikafagia mahindi yote. Umaiona mvua inanyesha mpaka ya mawe inatwanga mpaka mandizi inararua zote, inatwanga mpaka mahindi inararua zote. Kwa sababu gani? Ulizuilia madhabahu. Fungulia madhabahu. Unapofungulia madhabahu, unafungulia shamba lako. Are we together? Unapofungulia madhabahu, unafungulia kazi yako. Unapofungulia madhabahu, unafungulia watoto wako wasome. Hata kama mtu alikuwa roge mtoto, anafika mahali kwa hiyo karatasi ameibeba mzuri, akifika kwa nyumba anaiwekelea pale, ataichukua asubuhi, alafu upepo inakuja inabeba, anatafuta hiyo karatasi hataipata. Kwa sababu gani? Haukuzuilia nini?
Madhabahu.
Kwa madhabahu. Sema amen.
Amen.
Fungulia nini?
Madhabahu.
Fungulia nini? Wacha madhabahu yakakukubali, na wewe kubaliana na madhabahu. Am I talking to someone? Nahitaji mtu atakayetoka na kusema kwamba leo natoa ripoti ya Mama Assembly shilingi 200. Biblia inasema kwamba atakayejitoa kwa ajili yangu nami nitajitoa Kwa ajili
yake.
Hata Mungu nilikuwa ni mimi ningepiga makofi, lakini kwa sababu ni Mrs. Boss. Barikiwe sana. Sema amen.
Amen.
Maana utanikubali vile nilivyo, basi Baba yangu aliye mbinguni atakukubali wewe.
Are we together?
Ukinipatia kikombe cha maji, Baba yangu wa mbinguni hatakuacha na kiu. Amen.
Amen.
Hatawacha shamba lako likakauke.
Umeiona jua linawaka, lakini kwa shamba lako watu wamepanda mahindi yao haimei, lakini kwako ukienda hivi unapata imemea. Ama umeiona kule nyumbani siku ya sabalala,
Inzara.
inzara, tauni, njaa, ha? Watu wakikula ile mahindi ngumu wanakaranga, inaitwa matulutulu na
Mzimbededia, mambededia.
zimbayo tep. Haya kitu sama.
Yaani watu wanalia na njaa, lakini jamii yako hailii na njaa. Watu wanateseka kutafuta mahindi 1 kg, lakini wewe unasiaga 5 kg. Sema amen.
Amen.
Kwa sababu Mungu alikuondolea ile tauni, alikuondolea ile njaa. Sema amen.
Amen.
Mimi nikitoa ushuhuda katika hii mafunzo
20 ilikuwa 2019 ama 20 wakati wa corona 2020, sio?
2020.
Watu wakilia na njaa, na mimi naambia mama assembly, kuja hapa nataka tugawe chakula. Tugawe nini?
Chakula.
Maji sema tuligawa. So nifa alai suti ya black mnanikubalia tu kwa sababu ni roho. Sema ni roho.
Ni roho.
Mimi nakupatia hata hiyo roho. Na nikatoka hapa nikaenda, watu wanalia na mimi nanunua gari 800,000. Nenda kwa showroom, chukua hiyo, nipatie ili niondoke nalo. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Maana mbingu zilikubali vile ambavyo unapokubalika kwenye madhabahu, nayo mbingu zinakubali, zinafungulia umande. Nahitaji leo, hata kama utoangi, jaribuni leo.
Amina.
Jaribuni lini?
Leo.
Leo.
So nisomee kitabu inasema ni jaribuni hivi leo. Test me today, thou shalt see.
Malaki.
Wale walio na Biblia Kizungu inasema thou shalt see. Unajua sometimes inaongea kama Kizungu ya wale wataki kule.
Malakai.
Sio unaongeanga tu Kizungu ya Kiluhya hapa.
Munijaribu.
Seeing. Dawing.
Malaki 3:10.
Amen.
Amen.
Nataka tutoe sadaka. Simama utoe ripoti kwanza. Simama utoe ripoti. Mrs. Toa ripoti yako. Mzee amekutolea. Wewe mzee, danganya. Umetoa.
Tulize.
Usiniambie umetoa na umetoa mbao.
Eh?
Umetoa.
Kwa kutuliza.
Eh?
Kwa kuhana.
Unataka kutuma 0792 0792 25 40 16. Ripoti ni 100. Hata kama unafuliza, umefuliza ya sukuma, umefuliza ya kununua kangumu ukikuja njiani mbele na uza. Fululiza ingine ya 100. Fululiza hii yenye utaenda kufuliza saizi italipia zile zingine zote. Ripoti ni shilingi 100 ngapi?
100.
Na kama unajihisi, nimesema ya kwamba jaribuni leo, leta hata 200. Na mimi najua kuna mgeni hapa anataka kuleta 300. Kuna mgeni hapa leo anatoa 300. Si uongo, nasema I'm speaking the truth na nataka utaona. Watasoma pale. Kuna mgeni hapa atatoa 300. Lakini kuna mwenyeji atatoa 30 bob. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sharo. Madhara ya usiku ndio hiyo, si ndio? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu is omnipotent. Yes. Nilimwambia kuna mtu atatoa 300, si ndio huyo? Nilimwambia mimi nilikuwa ninajua. Hiyo ni 300.
Hiyo ni 300.
Si ni 300 nani? Si ni 300. Sikia. Si ni 300. Alafu si ndio nilimwelezea, si ni 300, waambie wasikie. Unajua wanaona nasema wasi unatoa 300. Alafu waambie wasikie, waambie wasikie. Waambie wasikie, wataanza kuumwa na roho.
Makofi mazuri sana. Nataka tusimame tutoe sadaka. Kitambo walikuwa naita ulicho nacho.
Wewe mpe Bwana.
Lakini enda kwa duka, enda kwa matatu useme kwamba nilicho nacho mimi nakulipa. Wakisema gari ni 60 bob ulipe 50 bob. Watakushukisha.
Rushwe nje.
Wala kuiritsa. Yeah. Acha nimwambie na nyinyi mnaona namna gani. Nataka mtoe sadaka. Ripoti imejaza. Nimepeana ripoti. Ama tuanzie hapa tuende polepole juu naona kila mtu anaenda mmoja mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Umetoa ripoti Sharon. Oh, ni laini eh? Oh, umeshaisha unaweza enda. Unajua hii inaweza kuangusha.
Piga huyu picha.
Kuangusha. Pigia Sharon makofi mazuri sana. Sharon unajua anatoanga tu so mbili. Pita huyo anakungoja. Unajua atakupita.
Sunday.
Atakupita, unaona nilikuwa nimejua amelala. Hiyo ni madhara ya
Usingizi.
Unajua niliwaambia akienda mahali anasema sisi ni watu wa mitume wa Injili. Watu wa
Mitume wa Injili.
Yes. Umetoa?
Anajipanga.
Ah, twende Josephine umetoa ripoti. Eh? Oh, unatingiza simu. Haya, tingiza simu. Useme ewe pesa. Sasa twende, mwenye anatoa cash kuja. Nani? Bayo. Ripoti wanatoa huku. Nishamtolea. Eh? Sana sana. Twende laini mara moja mara moja lenye kurudi sadaka. Hebu imba wimbo. Imba wimbo. Haya, kumbe ilikuwa ni kukopa. Unasema. Sana, twende. Nani? Anaitwa namna gani? Simama. Hamboli. Mahaboli. Kuja toa ripoti. Twende next. Wale wapo nyuma ripoti ni shilingi 100. Haya, zero number. Haya, sikia namba. Sikia namba. Anza kutingiza simu. Mwenye nitasema hiyo namba, anza kutingiza simu. Anza kutingiza simu 07 92 25 40 16. Ama nimekosea? Nimekosea? Niko sawa? Yeah? 07 92 25 40 16. Asante, mmemaliza. Wangapi wametoa ripoti? Beba mkono juu. Beba mkono juu. Asante, asante Mrs. Yamba, very good. Mimi napendanga huyu Mrs. Nadenya mwambia kutalukhana lailwene. Lailwene kabisa. Wimbo lunyabuli, si ndio? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu tunapotoka mahali pale, ripoti kuje. Naomba watu wetu hata wenye wako Saudia, Qatar watutumie ripoti. Ripoti itasomwa live, si ndio? Yes, Bwana Yesu asifiwe. Kokoi, umetoa ripoti? Ndere. Ndenya lipo lunyabuli. Eh? Ripoti. Ripoti. Kabla sijaenda mahali mpaka nione Eliza umetoa ripoti. Na usiende umuombe mama Assembly ripoti. Wewe unaomba ripoti. Anakuomba. Ulikuwa unampea. Unajua nyinyi sema unaomba Sharo. Eh, leta ripoti. Unapeleka. Oh. Mzee andika haraka haraka. Karani, chukua kitabu saidiana.
Nataka mtu mmoja ajitoe tu kwa ajili ya kuleta maji pale kwa madhabahu. Maji, mtu mmoja tu, sio wawili, mmoja tu alete maji hapo kwa madhabahu.
Hapana. Hapa nimetoa yangu tu.
We, msifanye kelele. Hao ni watu wawili, hiyo ni majina tu mbili peke yake. Sunday Mrs. Ukaswe sana. Na unajua ya kwamba tuko na keki hapa mara 4, 4 times. Kuna harusi ngapi?
Nne.
4. Wewe kataa kutoa ripoti. Nitakuwa nimesimama pale kwa keki na nitakunyima. Nakunyima. Yeah. Nitasimama hapo kwa keki. Keki iko. Keki iko. Yeah. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yes, umemaliza. We, bwana andika majina, simama. Ongeza, ongeza, wameisha. Kuja, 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 kuja mzee. Kuja, asante sana. Christine, ripoti yako haijaingia. Chukua hii ripoti ulete. Ka 50. Yaani kuna mtu leo ananunulia soda ya 50 kwa. Leta ripoti yako. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Ripoti ni shilingi 100. Lili, umetoa ripoti? Umetoa? Mili anasema ya kwamba nimpatie namba, wewe msomee namba. Simameni nyote.
Singiri
Simama, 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 simama. Nataka sadaka. Na sadaka hii tumesema ya kwamba msizuilie. Msifanye nini?
Usizuilie.
Usizuilie. Sema amen. Usifanye nini?
Usizuilie.
Unajua miaka zile zilikuwa za awali. Ilikuwanga Disemba yote na ubiri injili ya kufungua wale watu wanahitaji watoto. Siku hizi watu walikataa watoto, sijui ni kwa nini. Ha? Chuma. Chuma. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi bado naomba saa hizi, yule mwenye anataka saa hizi atapata ngapi?
Double double. Double. Double double.
Nataka tuanze na madhabahu, leta sadaka.
Double double.
Tuanze na village sadaka, tuende na secretary wa leo sadaka, turuke katika ofisi, andika pale majina wale watu wametuma namba, wametuma kwa namba ya simu. Hakikisha umeandika jina ya kila mmoja. Sadaka kwa madhabahu, sadaka kwa madhabahu, sadaka kwa madhabahu. Na nilisema tarehe ya leo ni ibada ya mwaka katika assembly hii. Sande sana. Sadaka hubwari. Wewe uko ameenda wapi? Wa madhabahu. Wewe ni wa madhabahu.
50.
Weka pale kwa madhabahu. Ako wapi? Ameenda wapi? Nani Sharo? Ameenda kwa duka. Sande. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka watu wa hapa nianze na Vayo. Leta sadaka yako mama. Msizuilie. Msifanye nini?
Msizuie.
Msizuilie sadaka kwa madhabahu. Ripoti iingie ya mama assembly shilingi 100. Twende sadaka. Sadaka. Nani? Yaani watu waimbaji wameenda wapi?
To.
Unaimba hata watu waimbe.
Imba, tutaimba.
Eh? Wameenda nje.
Anzisha tutaimba.
Watu wa pande hii. Haya, watu wa pande hii kama hawana sadaka, twende watu wa pande hii. Watu wa pande hii wamesema hawana sadaka. Oh.
Popote alienda alitenda mema.
Popote alienda alitenda mema.
Mema popote alienda Yesu alitenda mema.
Popote alienda alitenda mema.
Mema popote alienda alitenda mema.
Alitenda mema. Popote alienda alitenda mema.
Watu wa pande hii,
Mema. Inua mikono useme ni Bwana.
watu wa pande hii,
Inua mikono useme ni
watu wa pande hii, asante sana. Kumbe ninyi hamzuilii, mnakubalika.
Na inua mikono zako useme ni Bwana.
Inua mikono useme ni
Watu wa pande hii,
Bwana.